Kwa majina anaitwa Simba Hashim. Kama mnavyoona ndo tuko katika mtaa huu tunafanya shughuli zetu, lakini ndo kama unavyoona maji taka haya yanatoka huko magorofani. Hiki ni kinyesi, lakini kinamwagika, kipo takriban ndani ya wiki na kitu. Kipo kinaendelea kumwagika hivyo, hawajachukua hatua yoyote. Na hapa pana hospitali, hapa pana shule ya watoto, watoto wenyewe tena wengine wadogo kabisa. Na hapa pana garden, watoto wanakuja wanacheza na nini, na hapa pana mama ntilie kama unavyowaona wanauza chakula. Kwa hiyo harufu ndo kama hiyo unavyoiona na maji ndo kama hayo unavyoona yanamwagika namna hiyo. Kwa hiyo kiukweli hali ya hapa sio nzuri kiafya. Kwa hiyo tukawa tunaomba manispaa au serikali iliangalie hili jambo ili waweze kuja kutusaidia angalau na watoto wetu pia wawe salama, na watu wa hospitali pia wawe salama, na wanaocheza cheza hapa garden pia pawe salama, hata na sisi wenyewe pia afya zetu hapa tunazihofia kwa sasa hivi. Ushauri wangu manispaa waliangalia hili jambo, sio la kulipuuzia. Haya ni maji taka na ni maji ambayo yana makemiko makali yanachanganyika, hatujui kwa wanatumia nini na nini. Kwa hiyo kwa sababu kuna watoto na sasa hivi nadhani milipuko ya magonjwa iko mingi, inaweza ikawa hata kipindupindu kata kalipuka hapa kipindupindu, kwa hiyo wakapata athari watoto, tukapata athari hata na sisi wakubwa, na ukiangalia hapa kuna vyakula, kwa hiyo kuna magonjwa mbalimbali yanaweza kujitokeza kupitia hiki chemba. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama manispaa wanaona hili jambo walifanyia haraka ili hii hali hapa tuondokane nayo, kwa sababu ni takriban wiki sasa na kitu mpaka sasa hivi hawajachukua hatua yoyote. Kwa hiyo ombi langu mimi kwa serikali waangalie hili jambo, waje wajitahidi kurekebisha hili jambo liishe.
Kwa jina naitwa Mariam. Hali ya maji hapo kutiririka inatuletea changamoto kwetu kwa sisi wafanya biashara, na ukiangalia tunafanya biashara ya vyakula hapa, nzi wanakuwa wengi, kidogo inakuwa mtihani. Tunaomba waje warekebishe hapo ili kwetu iwe usalama zaidi. Hali hii takriban imeanza tangu wiki hii, imeanza tuseme mimi nimeikuta imeshaanza. Katika wiki hii.
Jina langu mimi naitwa Masanja.
Tuelezee hali ilivyo kwa sababu
Hali ya hapa ni kama unavyoiona, maji taka yanavuja, lakini tatizo limekuwa la muda mrefu. Hakuna mtu anayejali. Naona serikali watu wanakuja hapa wanaangalia hali kama unavyoiona hapo. Maji yanazidi kutoka, maji taka karibia sasa hivi yana wiki moja. Kwa hiyo tunaomba serikali angalau ilishughulikia hili, kwa sababu kipindupindu kinaweza kikatokea wakati wowote na mvua zinaendelea kunyesha sasa hivi. Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana hili. Kwa hiyo lingebidi lishughulikiwe haraka iwezekanavyo, hata ndani ya leo au kesho.
Hatua gani ambazo zimeweza kuzichukua nyewe wananchi kama kawaida?
Hatujachukua hatua kwa sababu tumewapa taarifa.
Naitwa Adnan Kondo, mimi ni diwani wa kata ya Upanga Magharibi. Tuko hapa kwenye eneo la Charambe, garden ya Charambe au Matombo Close, mkabala na shule ya Almuntazir na International School, na hapa ni hospitali ya High Tech. Hapa kuna hali hii ya uchafu ambao kama wananchi walivyolalamikia, ni kweli hali hii ipo na ni hali ya muda mrefu ambayo inahitaji long term solution. Kama mnavyoona maji hapa yanatiririka, hii wiki nzima yanatiririka, na hapa kuna bustani watoto wanacheza, hapa pembeni kuna hospitali kubwa, kuna shule ya Almuntazir watoto nao wanatoka wanapita maeneo haya, kuna vyakula vinapikwa hapa, kuna ma restaurant, migahawa tofauti. Hii ni hali ambayo hatarishi kwa afya zetu kusema kweli na kwa afya za wananchi. Kwa hiyo wananchi malalamiko yao ni ya msingi, na mimi kama diwani nimefanyaje? Mimi nimeshafikisha ikero kwenye vyombo husika na vyombo husika vimeniahidi kwamba vitafanyia kazi au vinafanyia kazi. Lakini nilichokuwa naomba ni kwamba iwe na long term solution, yani tupate utatuzi ambao tutorudia tena na tena, kwa sababu sasa hivi hapa itakuja itazibuliwa, baada ya wiki hii hali inajirudia. Lakini tujiulize kwa nini hii hali iko hivi? Hii hali iko hivi kwa sababu kuna majengo ambao yameunganisha kwenye mfumo wetu sisi wa jiji wa maji ya mvua ama storm water. Yaani wao wameunganisha mfumo wao wa maji taka kupeleka kwenye mfumo wetu wa storm water ama maji ya mvua, ambalo ni jambo ambalo ni kinyume na sheria, kinyume na kanuni, lakini wao ndo wamefanya ili wapate urahisi. Eneo hili unaloliona huku chini hakuna mfumo wa DAWASA. Kwa hiyo kwa sababu hakuna mfumo wa DAWASA, wao wameamua waunganishe kwenye mfumo wetu wa maji ya mvua storm water ambao unaenda moja kwa moja baharini. Kwa hiyo hii ni hali ambayo naamini kabisa kwamba serikali inaifanyia kazi na utatuzi utapatikana, lakini unahitajika utatuzi wa haraka kwa sababu hali kama mnavyoona, kipindupindu si serikali tunakipinga, tunawatahadharisha wananchi, lakini kwa hali hii Tunakuwa sio hali nzuri kusema kweli. Na
Sawa, ni kitu gani ambacho umeweza kukifanya kuwashauri wananchi wako kwa mtaa huu ili kuweza kujikinga na ugonjwa wa kipindupindu?
Kwa sasa hivi cha kuwashauri ni kwamba eneo hili wasikae eneo hili au wasipunge hewa eneo hili na wasiweke biashara zao za vyakula eneo hili, kwa sababu huwezi ukaambia wasipite eneo hili. Kama unavyoona hapa ni barabarani, hapa kwepeki, kwa hiyo hakuna jinsi, lakini tumewashauri wasiweke, yani wasipendelee sana kupita eneo hili. Kama unavyoona haya ni maji yanarukaruka. Ukiwa unakula eneo hili, chembe chembe ya hayo maji yanaweza kuingia kwenye chakula chako, alafu ukaja ukapata kipindupindu na athari nyingine za kiafya.
Sawa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.